La Mungu liwe sehemu ya maisha yako.
They make the word of God to be part of your life.
Lakini maombi hufanya vitu ambavyo sio sawa kuwa katika mifumo ya nafsi yako na roho yako na mwili wako kutolewa
It does things which are not well to be in the order of your soul and your spirit and your body to be taken out.
ni kwa njia ya maombi.
It is through praying.
Kwa hiyo unapokea kutoka kwa Mungu neema, rehema na amani.
You receive from God grace, mercies, and peace.
Biblia imezungumza mfululizo zitokazo kwa Mungu Baba, zitokazo kwa Yesu Kristo, zitokazo kwa Roho Mtakatifu.
Bible says that continues that they come from God the Father, from Jesus Christ, coming from the Holy Spirit.
Vyote vitatu vinatajwa: neema, rehema na amani.
These three things are mentioned: grace, mercies, and peace.
Zote tunazipokea kutoka kwa Mungu,
We receive them from God.
lakini ni namna gani?
How?
Ni kupitia neno la Mungu, lakini tunapoliweka kwenye maombi.
To the Word of God. When we put it in prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katikati ya wiki nilielezea nafasi ya maombi ndani ya kanisa.
In the middle of the week, I spoke about the part of prayers in the church.
Kama unaweza uka visit kwenye YouTube uone kile nilichofundisha siku ya Alhamisi.
If you can go to our YouTube channel, see what I taught on Thursday.
Ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya wokovu wetu.
A very important thing was spoken in the life of our salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inazungumza juu ya kuhudumiana
Bible says about ministering one another through prayers.
kwa maombi. Biblia inazungumza juu ya wazee kuwaombea waumini
Elders praying for the believers when they are overwhelmed,
wanapokuwa wamezidiwa, pengine kiafya au kindoa au kiuchumi.
maybe in their health, maybe in the marriage, or in the finance.
Lakini pia Biblia inazungumza habari ya mmoja mmoja kujua ya kwamba anapaswa aombe.
So the Bible speaks about one one person knowing that you're supposed to pray.
Amesema ukiwa na huzuni, ukiwa na jambo moyoni, sio wakati wa kwenda huko na huko unaongea ovyo ovyo, ni wakati wa kupiga magoti ukaomba.
He says if you're sorrowful, if you have something in your heart, not a time to go everywhere and speak about it everywhere. Time to kneel down and pray.
Sasa hivi liko tatizo, sio Tanzania tu, liko dunia nzima.
Now this is a problem not only in Tanzania, it's in the whole world.
Watu wamekuwa ni wanamwamini Mungu, lakini ni kama hawamwamini, kwa sababu wakati wa changamoto hawamtafuti Mungu kwa maombi.
People believe God, but it's like they don't believe in Him. The time of challenges, they don't seek God through prayers.
Na ndiyo maana watu wengi wameangukia katika mikono ya watu wabaya,
That's why many have fallen in wicked hands people.
kwa sababu mtu mwingine anadhani anapokuwa na changamoto, changamoto yake itapata jibu kwa kwenda labda kwa nabii fulani,
And the person thinks when they have a challenge, it will get a solution maybe by going to certain prophets,
asijue anamuudhi Mungu,
not knowing they are offending God.
kwa sababu Mungu yuko hapo.
God is there.
Unachoenda kutafuta ni nini?
What are you going to seek elsewhere?
Wakati maandiko yamesema, je, Yesu amegawanyika?
Is Jesus divided?
Maana wengine mnasema mimi ni wa Apolo, wengine mimi ni wa Paulo, mwingine anasema mimi ni wa Kefa, na wengine mnasema mimi ni wa Yesu Kristo.
I think others are for Apollo, and then for Paul, and then they are also for Kepha. Others are for Jesus.
Unajua tafsiri yake ikoje?
What's the translation there?
Mwingine anasema mimi napenda huyu kwa sababu ana mafundisho mazuri, napenda huyu kwa sababu hana mambo mengi sana, lakini ana miujiza mingi.
Because they have good teachings. I love this one because he has not so many things, but he has so many miracles.
Huyo ni Kefa, kwa hiyo napenda huyo.
That is Kepha. I love that one.
Wengine anasema mimi nataka Paulo, miujiza anayo, lakini anakupa ufunuo wa mambo mazito.
I want Paul. Yes, he has miracles. He's giving you great revelations.
Yote hayo ni mambo ya kibinadamu.
They are just human things.
Mungu anapokupa mtumishi, elewa ni Yesu ndani mwake, sio yeye.
When God gives a minister, it is Jesus in him, not him.
Kwa kukiwa na jambo lolote hutalipata eti kwa kwenda sehemu nyingine.
If you have anything, not for other person.
Alafu wengine wanasema mimi ni wa Yesu Kristo.
I am for Jesus Christ.
Yaani hawa ndio wanaosema wao ni wa kiroho zaidi, hawajali mambo ya watumishi wenyewe, wao wanamwangalia Yesu tu.
They are very spiritual. They don't care about other ministers. They look upon Jesus.
Unaweza ukadhani hao nao wako salama, lakini siku nitakuja kueleza vizuri zaidi hilo.
You can think they're safe. I'll explain more sometime.
Lakini nataka ukaelewe kokote ambako Mungu amekuweka, hata nyie ambao mnanitazama kupitia mitandao ya jamii, Hata wale ambao mnanisikiliza Radio Uzima, sikiliza, changamoto zako
I want you to understand. Wherever God has placed you, who are following us in the media, Those in the Radio Uzima listening, your challenges,
hazitaondoka kwa kwenda huko na huko na huko, kwa maana Yesu wala hayuko huko.
they won't be taken away by going here and there and there. Jesus is not even there.
Yesu yuko moyoni mwako, na neno la imani haliko mbinguni, wala neno la imani haliko Dar es Salaam, wala haliko Mbeya, wala haliko Mwanza.
He is in your heart. Word of faith is in heaven, or in Dar es Salaam, or in Mbeya, or in Mwanza.
Neno la Mungu liko ndani ya moyo wako, linaitwa neno la imani tulihubirilo.
It is in your heart. It's got the word of faith, which we preach.
Huwa tukishalihubiri ukalipokea, linakaa ndani mwako.
Once we preach it and you receive it, it dwells in your heart.
Halafu je, ukiwa kanisani changamoto hazitakuwepo?
Now, when they becoming challenge in church, the challenge will still be there.
Changamoto zitakuwepo. Yaani acha zile za kwako mwenyewe, changamoto za mambo yanayohusiana na interpersonal relationship within the church, mahusiano ya mmoja mmoja ndani ya kanisa, hayo hayatakosa mpaka Yesu arudi.
The one of your personal things concerned mahusiano ya wewe na watu ndani ya kanisa, interpersonal in the church, they won't miss until Jesus Christ comes back.
Kwa nini Biblia imezungumza habari ya makwazo hayana budi kuja?
About offense coming.
Yapo, na kuna mengine we just imagine, wala hayako, ila wewe unachagua kuyaweka kwamba yapo.
They are there. Mengine tunayafikiria tu. They are not real. You choose to put them there.
Mtu ana mawazo yake, mmekutana huko nje, wakati mnasalimiana kafanya tu hivi, kwa sababu ana mambo yake.
They have their own mind. Met there outside. When you greet you just did that. Because they have their own things in mind.
Wewe unadhani huyu anafanya hivyo kwa sababu ana shida na mimi, lakini mwingine ana mambo yake.
Because they have something with you. Others, they have their things.
Kwa hiyo hata kukushika mkono hamna, hata kukwambia Bwana asifiwe hamna, Huyo haraka, lakini anakutana na mwingine anaanza kuongea naye, wewe unadhani ni tatizo.
They don't even Praise God, no. Rushing Meeting someone. Now talk to them. You think it's a problem.
That is just imagination.
Ni matafakario ya mawazo tu.
Kwa Kiingereza tunasema you are surmising,
Ni mawazo yako tu.
Unadhania.
Yeah, you're surmising.
Sasa kwa hiyo ukiona kama ni kweli liko tatizo, what you do is not leaving the congregation.
Like there is a problem. Unafanya nini sasa? Sio kuacha kusanyiko.
You pray.
Unaomba.
That's why these things come.
Ndio maana mambo haya yanakuja.
Kwa sababu inaonekana liko tatizo moyoni mwako.
There is a problem in your heart.
Mungu anataka aliondoe.
God wants to take it away.
Hivi unajua ukiona kiburi, mfululizo utakutana na mambo ya watu wanakudharau,
When you have pride, you meet people despising you.
ili umtafute Mungu kwenye eneo la kuona unadharauliwa.
So you can seek God to see you're being despised by people.
Hiyo inatokana na nini?
What does it come from?
Kiburi chako kiko juu.
Your pride is high.
Ukishaomba ukaomba kinaondoka.
Pray and pray, it goes away.
Inafika hatua mtu anakudharau wala haingii moyoni.
Somebody can despise you. It doesn't even enter to your heart.
Hivi mnaelewa nachosema? Huo ndio Ukristo.
That is Christianity.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This morning, my teaching on the answered prayer won't be like the way you know.
Asubuhi ya leo, ujumbe wangu maombi katika ujumbe Haitakuwa kama unavyoijua.
Hallelujah. Always I come non-conventional
Na kujaga bila kutabirika Siku hizi.
these days. Nataka kujibu maswali.
I want to answer questions.
I'll be answering a question.
Nitakuwa najibu swali leo.
Does God answer prayer?
Je, Mungu kweli anajibu maombi?
The answer to that question, every one of us knows.
Jibu la swali hilo kila mmoja hapa anajua
Yes, God answers prayer.
kwamba ndiyo, Mungu anajibu maombi.
We come to the second question.
Tunaenda kwenye swali la pili sasa.
If God answers prayer, does God answer the prayer on prosperity?
Kama kweli Mungu anajibu maombi, Je, Mungu anajibu maombi ya mafanikio?
Does God answer prayers on money?
Anajibu maombi katika hela?
Tumia Kiswahili kizuri.
Katika mambo yanayohusiana na fedha?
Does God answer
Je, kwani Mungu anajibu kama nikimuomba kwake
if I pray to Him concerning money?
kuhusiana na mambo ya fedha?
Does He answer?
Je, kweli Mungu anajibu?
And if He answers, why the righteous ones in the church
Na kama kweli anajibu, kwa nini wenye haki ndani ya kanisa
are still poor?
bado ni masikini?
Praying fasting, giving seed offerings,
Wanaomba, wanafunga, wanapanda mpaka mbegu zao, Lakini bado ni masikini.
but they are still poor. Does God answer prayer?
Je, kweli Mungu anajibu maombi?
Is it true what others tell us?
Je, ni kweli ambavyo wengine wanatuambia kwamba Mungu
God does not answer when it comes to the area of money.
hajibu Inapokuja kwenye eneo zima la fedha?
And others tell us money does not respond to prayer
Na wengine wanatuambia kwamba fedha haitikii maombi
because it is governed by different principles.
Kwa sababu inatawaliwa na mamlaka mbalimbali.
Is that true?
Je, hiyo ni kweli?
I will be answering those questions.
Leo nitajibu maswali hayo.
So be careful.
Kuwa makini sana.
Hallelujah.
Haleluya.
And I'm not talking about someone.
Mimi simwongelei mtu hapa.
This message is for you.
Huu ujumbe ni wako wewe
So receive it.
Upokee
The way it is coming upon your life.
Unavyokuja maishani mwako.
Hivyo nakumbuka kwenye Biblia kitabu cha Marko
In the Bible, the book of Mark, chapter 4, 35 verse.
sura ya 4 mstari wa 35. Biblia inasema wakamweka Yesu ndani ya chombo
They kept Jesus in the vessel How he was.
kama alivyokuwa. Sasa hivi watu wa Mungu tunakuja kanisani, tunachagua mahubiri.
Come to church, We choose preaching.
Hilo hubiri ni zuri, hilo sio zuri, kwa sababu tu linakulenga.
That one is good. That one is not good. Because it is concerning your life.
Tunatafuta kuharibikiwa.
We are seeking destruction.
Neno la Mungu lipokee kama lilivyo, liweke ndani ya moyo wako.
Receive the word as it is. Put it in your heart.
Halafu wakati wa misukosuko hilo neno litainuka na kuambia upepo nyamaza, utanyamaza.
At the time of trouble, the word will rise and tell the wind to be still And it will muzzle up.
Litaiambia bahari nyamaza,
It tell the sea to muzzle up
alafu na bahari itatii.
And it will obey.
Lakini kama unachagua neno,
But if you choose the word,
unajuaje lile ulilolikataa ndio linalohusika na changamoto yako ya leo?
You reject the one healing your challenge.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
So I will be answering those questions.
Leo nitakuwa na Hayo maswali
Na kwa sababu ni delicate questions,
because ni maswali ambayo yako nyeti, ni nyeti sana,
sensitive, you need to be careful.
Unahitaji kuwa makini sana siku ya leo.
Hebu kwa dakika chache usahau maharage yako ya nyumbani, usahau kuku uliyemchoma, sahau habari ya mpenzi wako.
Forget your beans at home. Forget your roasted chicken. Forget about your lover.
Sasa tuwe kanisani.
Now let's be in church, please.
Kama upo karibu na mwenzako, mwambie uwe kanisani,
Tell your neighbor, be in church.
Na ili uokoke,
For you to be saved,
uwe unamwangalia mhubiri.
Keep looking at the preacher.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alafu kila ukiona hoja nzuri
Whenever you see a good point, Write it down.
iandike. Ukienda kanisani siku zile sisi tulikuwa tunaenda kanisani kuandika orodha ya mistari.
When you go to church, those days, we used to go to church To write a list of verses.
Kwa hiyo ungeangalia daftari langu nilivyoenda kanisani, takuwa nimeandika Mathayo, Luka, Wakorinto, lakini sijaandika kitu kingine chochote.
I could look upon my Bible, my book. When I went to church, I read Matthew, Luke, Corinthians. I've written nothing else apart from that.
Sasa hiyo inasaidia nini?
How does that help?
Kwa sababu Biblia unayo, na inawezekana mistari hiyo mingine unayo hata moyoni, unaweza ukaisema.
The Bible, you have it. Some of them even have them in your heart and you can say.
Kwa hiyo unasema ufunuo uliotokana na hilo andiko.
You're saying a revelation From that.
Hata ukiliandika, kikubwa andika kilichosemwa kwenye hilo andiko, ili baadaye ukifika
Even if you write down, write the point, revelation behind the verse. Later when you reach home,
unarejea.
You tend to refer back.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I will speak for a very short time.
Nitaongea kwa ufupi sana leo.
Let's read from Joel chapter 2.
Tusome Kitabu kile cha Yoeli sura ya pili.
Joel chapter 2.
Yoeli sura ya pili.
I will start from verse 21, just for understanding.
Tutaanzia mstari wa 21 Kwa ajili tu ya uelewa wetu.
Fear not, O land, be glad and rejoice, for the Lord will do great things.
E nchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu.
It is amazing.
Inashangaza.
God is speaking to the land.
Mungu anasema na nchi,
He is not speaking to the people.
haongei na watu.
Verse 22.
22.
Be not afraid, ye beasts of the field, for the pastures of the wilderness do spring, for the tree beareth her fruit, the fig tree and the vine do yield their strength.
Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake, mtini na mzabibu inatoa nguvu zake.
Be glad then, ye children of Zion. After God spoke to the land,
Baada ya Mungu kusema na nchi,
God spoke to the people of Zion.
Mungu akasema na watu wa Sayuni.
Be glad then, ye children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he hath given you the former rain moderately, and he will cause to come down for you the rain, the former rain and the latter rain in the first month.
Furahini nyinyi watu wa Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza.
But here it is written in the first month.
Hapa katika mwezi wa kwanza.
Katika tafsiri hii ya Biblia tunayosoma hapa imeandika nitawaletea mvua za vuli na mvua za masika mwezi wa kwanza.
In the first month.
Wanazuoni wanakubaliana ya kwamba
Scholars say
huu ulikuwa ni unabii wa Yesu Kristo.
it was a prophecy of Jesus Christ.
Yeye ndiye mvua
He is the rain
inayotamkwa hapa,
spoken here,
iliyokuja mwezi wa kwanza.
which came in the first month,
Mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Pasaka, ambako Yesu alisulubiwa awe wokovu wa Israeli na wa dunia nzima.
the month of Passover. Jesus was crucified to be salvation of Israel and to the whole world.
Yeye aliitwa mwalimu mwema,
He was called a good teacher.
anafananishwa na mwalimu ambaye analeta maji sawa na mvua inavyokuja, tena sio mvua ya fujo ikaua watu, a moderate rain
Compare the teacher who brings water, like how rain comes, not a troublesome rain. Mvua ya kipimo.
imeletwa kwa watu.
It is brought to people.
Ni Yesu Kristo kwa jinsi alivyokuwa anafundisha, kwa jinsi alivyokuwa yeye mwenyewe ni neno,
It's Jesus Christ, how he was teaching, how he was the word.
amekuja na amesema sasa, Ehe, and the floors shall be full of wheat, and the vats shall overflow with wine and oil.
And he has spoken now. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano.
Huko nyuma kulikuwa kumetamkwa habari ya mashamba hayazai,
About the farms not bearing fruits.
na watu wakaambiwa wakusanye watu wawe na saumu, wawe na maombi, na makuhani walale madhabahuni, waombe na kulia, wararue na nguo zao, wavae magunia.
To collect To have been fasting, to be in prayers, priests to lay on and pray and weep, to tear their clothes, to wear sacks.
Lakini wanaambiwa, wewe nchi sikia, mambo yanarejea vizuri.
They are also told, hear on Things are restored.
Na ninyi watu wa Sayuni sikia, mambo hayatakuwa mlivyokuwa mnayaona, kwa sababu Mungu atanyesha mvua, na hiyo mvua itakuwa ni ya kadiri, mvua ya vuli na mvua ya masika.
People of Zion, hear. Won't be how you're seeing God is going to rain rain, a moderate rain. A moderate rain.
Na kwa sababu hiyo kutakuwa na mavuno.
And because of that, there will be harvest.
Hallelujah. Ye sielewi kama mnaona ninavyoona. And the Bible says, mstari wa 25, and I will restore to you the years that the locust hath eaten,
Biblia inaendelea kusema, nami
the cankerworm and the caterpillar and the palmer worm, my great army which I sent among you.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nitalituma kati yenu.
Unasoma ilivyoandikwa.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare Na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Ulisema nitakalolituma, ndio maana nasema hivi. Jeshi langu kubwa nililolituma kwenu.
My great army which I have sent among you.
The locust,
Madumadu,
the caterpillar, the cankerworm, and the palmerworm.
parare na nzige na ntunutu.
These four were the great army of the Lord,
Hawa wanne walikuwa ni jeshi kubwa la Bwana
which the Lord himself has sent to Israel.
ambalo Bwana mwenyewe alilituma kwa wana wa Israeli.
And that's why there were no more wine,
Na ndiyo maana hapakuwa na divai tena, hapana mafuta tena, hakuna tena nafaka, hakuna chakula tena,
no more oil, no more grain, no more food. There were no even no more pasture for the animals.
hamna hata malisho kwa ajili ya wanyama.
In other words, these four were agents of curse
Kwa maneno mengine, hivi vinne walikuwa ni mawakala wa laana juu ya watu.
upon the people. Naliwatuma jeshi langu hili,
I sent my army.
kama vile tunavyoona kwenye Zaburi ya 78.
How we see in Psalm 78,
Lilitumwa jeshi la malaika waletao mabaya,
an army was sent of angels of wickedness,
jeshi la malaika waletao mabaya.
host of angels who bring birth.
Kila mara Israel ilipomkosea Mungu, Mungu alituma jeshi la malaika waletao mabaya.
Every time Israel that offended God sent a host of angels who brought evil.
Hao walikuwa ni mawakala wa laana ya Mungu juu ya Israel, kwa sababu imeandikwa, usipofanya hivi laana iko hivi, ukifanya hivi laana iko hivi.
They were angels of the curse from God upon Israel. It is written, if you won't do this, a curse is like this. Once you do A curse is like this.
Walikuwa wameambiwa yako mambo msifanye, mkifanya laana itakuja.
They were told some things don't do it. A curse will be upon you.
Yako mambo mfanye, mkifanya laana inakuja.
There are things you should do. Once you do them, a curse will come upon you.
Yako mambo mfanye, msipofanya laana inakuja.
There are things you do. If you don't do them, curse will come upon you.
Sasa laana ilikuwa inatekelezwa
Now curse, it was being done with those who are alive,
na vyenye uhai, vyenye uhai, alive beings, Walikuwa wanakuja to torment the people,
those which alive beings. They would come kuwatesa watu,
to show them a lesson, so that they must repent and come back to the Lord.
kuwafundisha somo ili watubu na warudi kwa Bwana Mungu.
And anytime they repented, and the Lord also repented.
Kila mara walipotubu, Bwana naye alitubu.
Anytime they restored themselves to the Lord,
Kila walipojirejesha wenyewe kwa Bwana,
and the Lord also restored himself to them.
Bwana pia alijirejesha kwao.
Unaelewa mpaka hapo? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sasa mchungaji amesema anazungumza maombi. Sasa hapa ndio maombi.
Are these prayers now?
Ndio maana nimekuambia ninakuja kivingine.
It is coming in a different direction today.
Kwa hiyo kaa ukiwa unasikiliza kwa makini.
Be very careful today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Miaka ile iliyoliwa na nzige,
The years which were
ile miaka iliyoliwa na tunutu, ile miaka iliyoliwa na madumadu, na ile miaka iliyoliwa na parare, mimi Mungu nitairejesha.
with the cankerworm, with caterpillars and the palmer worms, I shall restore them to you.
Ikimaanisha ya kwamba kwa sababu mvua inanyesha, haleluya, basi nchi itazaa na hicho kilichoharibiwa kitarejea.
Meaning that because it is raining, amen, the land is going to bear. What was destroyed, it will be restored.
Furahi e binti Sayuni, haleluya.
Rejoice, daughter of Zion. Hallelujah.
Mahali pa umaskini patakuwa na utele, mahali pa njaa patajaa chakula, mahali pa huzuni patakuwa na furaha, mahali pa vurugu patakuwa na amani.
Where there is poverty, it will have Where there is hunger, there will be full of food. Where there is sorrow, there will be joy. Where there is trouble, there will be peace.
Kwa nini?
Why?
Mvua.
The rain.
Kwa nini?
Why?
Yesu.
Jesus.
Hebu sema Yesu.
Na Mungu mwenyewe atarejesha kilicholiwa na nzige, kilicholiwa na parare, kilicholiwa na madumadu na kilicholiwa na tunutu.
And God himself will restore what was eaten by the locust, by the cankerworms, by the caterpillars, and the palmer worm.
Yeye Mungu mwenyewe atarejesha.
God himself will restore them.
Si ajabu kwamba Mungu mwenyewe alisema Yesu alitwaa laana iliyokuwa juu yetu,
Not the one that God said, Jesus took the curse which is upon us.
haiko juu yetu tena.
It's no longer on us.
Hebu sema, sina laana yoyote,
I am not under any curse.
mimi nimebarikiwa,
I am blessed.
sitakuwa chini,
I won't be low.
nitakuwa juu tu.
I'll be above.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini ni kwa nini watu wa Mungu wanahangaika na umaskini?
People of God are troubling in poverty.
Utasema, oh, unajua tatizo wengine wanaishia kuomba tu, hawafanyi biashara.
You see, the issue of others, they're just praying only, they're not doing business.
Lakini wako wapendwa wanafanya biashara za aina aina, lakini hawatoboi,
They are those beloved, they are the business of different kinds, but still not seeing a breakthrough.
hawatoboi.
They are not seeing a breakthrough.
Wanafanya biashara, hawaoni faida.
They are doing business. They're not seeing profit.
Wako walioajiriwa wanapewa mishahara, lakini wanashangaa pesa wanazozipata zinapitiliza.
There are those who are employed. They are given the salaries. But the money they get, they just go out of their pockets.
Ndipo kunakuja hoja,
That's where comes a point.
omba.
Pray.
Anaomba,
Yes, he prays.
hakuna majibu.
Still no answers.
Na waombaji sana ndio hao wanakuwa na matatizo mengi zaidi,
The ones who pray much, they have so many problems too.
wanaishia kuwa wambea kanisani,
They end up to be slanderers in the church.
wanawasema wenzao wanaofanikiwa.
They slander other people. Those who are prospering.
Kama imekuwa ngumu kwangu, imekuwaje yule na yule?
If it has become hard for me, how comes them? And that one, I know
Kwanza najua halingani na mimi kwenye kiwango cha kiroho,
you can't even be the same in the spiritual realm.
kana kwamba unayo thermometer, unayo barometer, unacho kipimo cha kupima kiroho cha watu.
Like you have a thermometer there. You have a barometer. You have something to weigh the spirituality of different people.
Maana wewe unavyowaona watu sivyo ambavyo Mungu anawaona.
How you see people. It's not how God sees them.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Wewe jali mambo yako tu,
Just mind your business.
kwa sababu unavyowaona watu sio vile ambavyo Mungu anawaona.
How you see people. It's not how God sees them.
Ndio maana watu wengine kabla wajainuliwa, ungeitwa utoe ushauri kwa Mungu,
Others prefer their abilities. If you are going to go and give counsel to God,
wewe ungesema huyo hafai.
then that one is not qualified.
Lakini Mungu ashukuriwe, huwa anaamua mwenyewe.
He decided on himself.
Baada wengine tungewekewa X, tungeandikwa kwenye kitabu cheusi.
They could be in the black book.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Unaelewa ninachosema? Sasa tumalizie, halafu nije kwenye fundisho lenyewe.
Let's read and come to the teaching itself.
Anasemaje mstari wa 27?
27.
And ye shall eat in plenty. Mstari wa 26. And be satisfied and praise the name of the Lord your God that hath dealt wondrously with you, and my people shall never be ashamed.
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
And ye shall know that. Mstari wa 27.
Okay.
And ye shall know that I am in the midst of Israel, and that I am the Lord your God, and none else.
Mimi ni Bwana Mungu wenu,
And my people shall never be ashamed.
nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Kutahayari kwa Kiswahili chepesi, hawataaibika.
They will not be ashamed.
Kwa sababu ukiwa kwenye nyumba halafu mwenye nyumba akaja, hujaweza kumlipa kodi, ukafungiwa, ukaambiwa hamna kuingia ndani mpaka ulipe kodi, hapo umeaibika.
If you're in a house and the landlord comes, you have not paid rent, you say, no entering the house until you pay my rent. They are being ashamed.
Ikiwa umepeleka mtoto wako shule ya ada, halafu mtoto wako akaambiwa hakuna kwenda shule mpaka walipe, na wewe huna cha kulipa, hapo unaaibika.
Taking your child to school, no entering in class until they pay. You don't have anything to pay. They are being ashamed.
Ikiwa toka asubuhi mpaka jioni mke wako hajala na wewe mwenyewe haujala, ikiwa mke wako hana nguo, nguo zimepauka, unashindwa kununua nguo zingine, wewe mwenyewe kiatu kimekuwa kinaomba mvua inyeshe, maana yake unaaibika.
From morning till evening, your wife has not eaten. You have not eaten yourself. Your wife has not clothes. They are worried. You fail to buy new clothes. Yes, your shoe is just praying for the rain. Meaning you're being ashamed.
Ikiwa unaishiwa mpaka unakosa fedha ya kununua mafuta ya kupaka, ukitokeza umepauka,
And even lack money to buy body butter. When you get up, you faint.
na upepo wa Dodoma unapauka zaidi.
And the wind of Dodoma, you become even more faint.
Hapo ndio maana ya hili neno unaaibika.
You're being ashamed.
Kama inatokea mtoto ana homa, kama kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji, usione hivi, hata 1000 ya kumpeleka mtu wa kwenye nyumba yangu kwenda kupima tu malaria, kwa sababu kwenye hizi maabara hizi ndogo ndogo kupima malaria
Your child has fever. Someone told me, Pastor, don't see. I thought to take a person in my house to go be diagnosed malaria. These are small, small laboratories testing of malaria.
ni shilingi 1000.
It's 1,000.
Sina.
I don't have that one.
Si ndio hiyo mtu unaaibika?
Now you're being ashamed.
Hayo ndio mambo.
Those are the things.
Na ukija kanisani utawakuta, yani nafikiri ni hata robo tatu,
And if you come to church, like a quarter,
robo tatu, 3 quarters ya watu ndani ya kanisa, they can be categorized in this area of being ashamed.
one of three quarters of the people in the church wanaweza wakawekwa kwenye makundi makundi, wanawekwa kwenye hili kundi la kuaibishwa.
They can't eat they want.
Hawawezi kula wanachokitaka,
They can't travel unless someone contributes.
hawawezi kusafiri, ni mpaka mtu awalipie hiyo nauli kidogo.
Hata kukiwa na jambo lolote la kifamilia, ni mpaka abebwe na wanafamilia.
There is anything in the family, it's up to the family to contribute.
Yeye mwenyewe hawezi.
Themselves they can't.
Hiyo ni aibu.
It's a shame.
Lakini kwa nini iwe hivyo?
But why is it like that?
Ahadi za Mungu ni za uongo?
Our promise of God lies.
Ni kwa nini?
Why is it so?
And I said I will be answering these questions.
Nimesema leo nitajibu maswali hayo.
Hallelujah.
Hallelujah.
But he said, you shall know I am the Lord in the midst of Israel.
Alisema, amesema nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israel.
Tena mtajua mimi ni Bwana.
You shall know I am the Lord.
Cha kwanza mtajua mimi ni Bwana.
First you'll know I am the Lord.
Halafu mtajua nipo katikati ya Israel.
Then you am in the midst of Israel.
Haya mambo mawili, watu wa Mungu tunaenda kwenye maombi tukiwa tumesahau.
These two things, we are going to prayers where we have forgotten it.
Na ndiyo maana maombi yetu hayana nguvu.
That's our prayers have no power.
Kwa hiyo watu wa Mungu wasiombe kuhusu fedha, watu wa Mungu wasiombe kuhusu mafanikio.
Don't pray about money. They should not pray about prosperity.
Hapana.
No.
Wasipoomba mambo yatakuwaje?
What will happen if they don't pray about those things?
Lakini wanaomba katika fikra na kasumba potofu.
But they are praying in a bad habit.
Wanasahau ya kwamba Mungu wao ni the great I am.
They even forget that their God ni mimi ndiye mkuu.
Yeye ni niko ambaye niko.
I am that I am.
Tuifanye hiyo tafsiri mlioizoea, ingawaje ukija kwenye Kiswahili kizuri ina walakini kidogo, lakini hiyo ndio tafsiri mlioizoea, tuifuate. Yeye anasema mimi ni niko ambaye niko.
He says, I am that I am.
Ikiwa ina maana chochote unachokihitaji, sio kwamba huwa ninakupa, ila mimi huwa nafanyika.
Meaning, whatever you need, I'm not just giving it to you. I come and become it.
Mimi nafanyika.
I become it.
Unahitaji mkate?
You need bread.
Mimi ni mkate.
I am the bread.
Unataka mlango?
You need a door.
Mimi ndio mlango.
I am the door.
Unataka nini?
What do you want?
Mimi ninakuwa hicho unachokihitaji.
I become what you need.
I am means I become.
Mimi niko, manake mimi ninakuwa.
I am is present simple tense.
Mimi ni wakati uliopo wa sasa.
But if you in the first person.
Ile kwa kama ni na mtu nafsi ya kwanza.
But if you speak from the second person,
Ile kama unaongelea kwenye mtu nafsi ya pili,
you say he is.
unasema yeye ni.
Naona hapa nimewakumbusha tu grammar tulikuwa tunajifunza English structure form 2.
Reminding you grammar in form 2.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika Kiingereza unasema she is.
In English, yeye ni.
Lakini kama anajisema mwenyewe anasema I am.
Think about herself. Mimi ni.
Umeelewa? Umeelewa? Sasa Mungu hakusema mimi ni nani.
God did not say who I am.
Amesema tu mimi ni.
He said I am.
I am, alafu akaendelea who I am.
Mimi ni. Ambaye ndiye.
Amesema kibabe tu. I am who I am.
Mimi ni ambaye ndiye.
Mimi nikisema I am Emmanuel,
Mimi ni Emmanuel.
I'm the father to Ruth.
Mimi ni baba yake Ruth.
I am the pastor.
Mimi ni mchungaji.
I am husband to Catherine.
Mimi ni mume wa Catherine.
Lakini Mungu amesema I am who I am.
God has said mimi ni ambaye ndiye.
Lakini ukitaka kumaddress unasema he is
If ukitaka kumwendea, yeye ni ambaye ndiye.
who is. Ndilo neno Yahweh, ndilo neno Yehova, ndilo neno Bwana.
The meaning of the word Yahweh. Meaning of the word Jehovah. The word Lord.
Kwa hiyo wewe unapoenda kwenye maombi usiende ukidhani unatafuta vitu vilivyo mbali sana mbinguni, vilivyo mbali sana Dar es Salaam, vilivyo mbali sana Nigeria, kiasi ya kwamba watu wanatoka Tanzania wanapanda ndege kwenda Nigeria, kana kwamba Tanzania Mungu hayupo ila yuko Nigeria.
When you go in prayer, don't go thinking you are seeking for the things are very far in heaven, very far in Dar es Salaam, very far in Nigeria. People live from Tanzania, going to Nigeria. Like Tanzania, there is no God, but he is in Nigeria.
Watu wanapanda mabasi kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, kana kwamba Mungu hayuko Dodoma ila yuko Dar es Salaam.
People are boarding buses from Dodoma, Dar es Salaam. Like God is not in Dodoma, but he's in Dar es Salaam.
Waachieni wasiojua Mungu alivyo.
Leave those don't know how God is.
Lakini wewe hapo umefika hatua ya kumjua Mungu alivyo.
For you, you reach a point of knowing how God is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo Mungu hatatenda kwa kuombewa.
There are things God will not do by being prayed for.
Alifanya hivyo, unaanza imani, lakini sasa hatafanya tena.
He never, when you begin faith, now he will not do it again.
Anataka wewe mwenyewe uende mbele zake
He wants yourself to go before him
uombe.
and pray yourself.
Kwa hiyo swali linaanza kulijibu hivi: kinachofanya hujibiwi ni kwa sababu unaenda kwenye maombi ukiwa hujajua ya kwamba yeye hufanyika unachohitaji.
I have now answered the question that what makes your answer not be prayer because you're going in prayer not knowing that he becomes what you need.
Yeye hufanyika unachohitaji.
He becomes what you need.
Halafu unasahau yupo pamoja na wewe, karibu kuliko mme wako, karibu kuliko mke wako, karibu kuliko watoto wako, karibu kuliko mwajiri wako, karibu kuliko mpenzi wako, karibu kuliko baba wala mama, karibu kuliko mchungaji wala mtume wako.
And you forget he is with you more than your husband, closer than your wife, closer than your children, closer than your employee, closer than your lover, closer than your father or mother, more than your pastor, your prophet.
Yupo katikati yako.
He is in your midst.
Sasa ukisahau hivyo, maombi yako yanakuwa magumu.
Once you forget this, your prayers become difficult.
Ndio maana hujibiwi.
That's why you're not answered.
Does God answer prayers on money?
Kweli Mungu anajibu maombi ya fedha?
Yes, he answers.
Ndio, anajibu.
Does he answer on the area of prosperity?
Anajibu kwenye eneo la mafanikio?
Yes, he answers.
Ndio, Mungu anajibu.
But number one, Jesus said, do not worry.
Lakini cha kwanza, Yesu alisema, usiwe na shaka,
Do not worry.
usiwe na wasiwasi,
Fret not about what you shall eat tomorrow and what you shall put on tomorrow.
usiogope kwa mtakachokula kesho au mtakachovaa kesho.
Fret not,
Msiogope,
because the Father knows what you need.
kwa sababu Baba anajua mnachokihitaji.
And the heathen are seeking for those things, but you seek the kingdom.
Mataifa nao wanatafuta vitu hivyo, lakini utafuteni kwanza ufalme.
Maana yake tafuta kuwa na ushirika naye, uwe naye.
Seeking relationship with him. Have him.
Huo ndio ufalme.
That's the kingdom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hautafuti mkate, unautafuta ufalme.
You're not seeking for the bread. You are seeking for the kingdom.
Hautafuti nguo, unautafuta ufalme.
You're not seeking for clothes. You are seeking for the kingdom.
Hautafuti kuzaa, unautafuta ufalme.
Not even to bear children, but the kingdom.
Ni kweli hujazaa, lakini unautafuta ufalme.
It is true you're not having children, but you're seeking for the kingdom.
Hautafuti ajira.
Not for employment.
Ni kweli ajira hujapata, lakini hauitafuti ajira, unamtafuta Mungu na haki yake, unatafuta neno lake lasemaje kuhusu wewe.
It's true you're not employed. You're not seeking for employment. You are seeking God and his righteousness. His word. What they say about you.
Hautafuti kingine, hautafuti wateja, unautafuta ufalme.
You don't seek for anything else. Not even customers. But the kingdom.
Halafu haya mengine yatakuja yenyewe.
And these things shall be added unto you themselves.
Sasa akisema hivyo, walimu wengine wamesema kwa hiyo usiombe.
When he says that, you say, okay, now don't pray.
Hapana, kuomba utaomba, lakini kuna tofauti, tutaelewa tunavyoendelea.
Uh-uh. Pray, you pray. There's a difference. You know how to proceed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa habari ya mapepo yanayofuatilia laana iliyokuwa juu ya maisha yangu, iliyotokana na mambo ya baba yangu, iliyotokana na mambo ya babu yangu, iliyotokana na dhambi zangu mwenyewe, Bwana ameiondoa.
About the demons pursuing curses which is upon your life, from my father, coming from my grandpa, came from my own sins. The Lord has taken it away.
Amesema mvua itanyesha na ardhi imeambiwa wewe uzae, kwa sababu Yesu amekuja.
He said the rain, it shall rain, and the land is told, you shall bear. Jesus has come.
Ardhi yangu iliyokuwa imelaaniwa imebarikiwa.
My barren land, it is now blessed.
Mambo yangu yote yaliyokuwa imelaaniwa yamebarikiwa.
My things were cursed, they are now blessed.
Ila ambue Bwana yuko pamoja nami, nitambue yeye ni Bwana, ni Mungu anayefanyika chochote ninachokihitaji.
But should know the Lord is with you. I should know He is the Lord, the God who becomes what I need.
Nisiwe na wasiwasi, maadamu niko naye,
Fear not, as long as I am with him, I have all things.
vyote ninavyo. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sikiliza,
Listen,
ninapokuwa na uhitaji wa fedha, nikaanza kuhamanika,
when I have a need of money and I start to frighten,
nikaanza kuhamanika, nikaanza kuwa na wasiwasi.
I start to be in trouble now, to have this trouble.
Ndio hicho ambacho Waingereza wanasema fret.
Nakuwa
Naanza kufret, nitapata wapi milioni 1?
na wasiwasi. Where will I get this 1 million?
Nitapata wapi milioni 2?
Where will I get this 2 million?
I'm fretting.
Nakuwa na ule wasiwasi.
Hii tayari inazuia, Mungu hatafanya.
It now stops it. God will not do it like that.
Unaona? Lakini nikienda kwenye maombi nikawa na yeye, Baba yangu uliye mbinguni, nimemtambua ni Baba, nimerejea vile tulivyo na uhusiano.
If I go to pray and I be with him, my Father in heaven, I know you are my Father. I have come and have a relationship.
Mambo haya ya ufalme yanafanya kazi kutokea kwenye ground ya uelewa, kwa maana imani ni uelewa, kutambua ulichopewa, kutambua ulichofanyiwa na kutambua position yako.
These things of the kingdom, they work from a place of understanding. Faith is understanding. Acknowledging what you're given, what was done, knowing your position.
Kwa hiyo lazima useme baba yangu, na kama umemtambua ni baba na yeye hakutambua ni mwana, hauendi mbele zake kwa maombi ya omba omba.
You must say, my Father. If you acknowledge he is Father, knowing you are a son, by prayer of begging.
Mwanangu haja kawa na omba omba, saidia maskini.
I tell you not to come and beg before me. Help me poor.
Yeye anakuja akiwa na uhakika.
He comes when he's sure.
Na katika ufalme maombi yako sio maombi ya omba omba.
And in the kingdom, prayer and a prayer of beggars.
You partner with him.
Unaungana naye.
Oh, hallelujah. You create together with him.
Unaumba na yeye.
You speak Things into existence together with him.
Unatamka vitu vinakuwa pamoja naye Mungu.
He works, but he works through you.
Anatenda kazi. Yeye ni kupitia wewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
And he works on the area you direct his hand through your prayers.
Na anafanya kazi eneo unaonyeshea mkono wako kupitia maombi yako.
Yeye ndiye anayetenda, lakini anatenda akitegemea wewe unachosema.
He is the one who works. He works depending what you say.
Maana yake maombi yako yanauelekeza mkono wa Mungu utende nini,
Meaning your prayer direct the hand of God what to perform.
lakini lazima ujue yupo,
You must know He is there.
na hiki hakitashindikana, kwa maana yeye ndiye chanzo na mwisho wa vyote.
It cannot be impossible because He is the source and the end of all.
Kwa hiyo ukisema, yeye anatenda.
When you speak, He performs it.
Unaweza ukasema amina. Unaweza ukasema amina. Unaweza ukasema amina.
Amen.
Kama ninaanza biashara,
If I'm starting a business,
hata kama ninaanza ni ya 10,000,
or a 10,000 just business,
ni biashara ya 10,000, lakini moyo wangu unaamini na unaona, sio mpaka itakapofika, ninaona mwisho toka mwanzo.
a business of 10,000, my heart believes and it sees, not until it comes. I see the end from the beginning.
Nimeanza na mtaji wa 10,000, lakini hii biashara ina jina, na jina lenyewe ni biashara ya mabilioni.
A capital of 10,000. But this, it has a name. And the name, the billion dollar business.
Itakuwa ni biashara ya kuuza magari, itakuwa ni biashara ya kuuza magari kuanzia ya milioni 10 mpaka ya milioni 500.
To be a business. Selling cars. To be a business. Of selling cars. From 10 million to 500 million.
Hii ni biashara kubwa, haitauza gari moja, itauza magari 200 kwa mwaka, itauza magari 1,000 kwa mwaka.
It's a big business. It will sell one car. Sell 200 cars in a year. 1,000 cars in a year.
Ninaona mwisho toka mwanzo.
I see the end from the beginning.
Ninapoomba nimeuelekeza mkono wa Mungu utende, na kwa sababu nimeelekeza, ni kujua yeye ni Bwana, atafanyika.
When I see, I've invested the hand of God to perform. Because I'm in the hand of God. No, He is the Lord. He will become.
Yeye ni Bwana, atafanyika.
He is the Lord. He will become.
Yeye ni Bwana na yupo katikati yangu, atatenda.
He is the Lord. He is in the midst. He will work it out.
Watu wakiniuliza maombi kuhusu biashara, huwa nawauliza swali moja.
People ask me for prayer about the business. I ask them one question.
Yawezekana huwa hawaelewi nawauliza hivyo kwa ajili gani.
They don't understand why I ask them.
Nawauliza, je, moyo wako umeshawishika?
I just ask, is your heart convinced?
Kwa sababu kama moyo wako haujashawishika, biashara yoyote iliyoko kichwani uwe na uhakika haina mizizi.
If your heart is not convinced, any business in your mind, it has no roots.
Jua likiwaka itakufa.
When the sun comes, it will die.
Lakini kama inatokea moyoni, maana yake nitoka kwenye imani, wewe unaumba pamoja na Mungu.
But if it comes from your heart, it comes from your heart. You create together with God how you think.
Unavyowaza baadaye unaanza.
Later you start.
Ile ni biashara iliyoumbwa na moyo wako kwa nguvu ya Mungu, lazima itakuwa.
Business created with your heart, by the power of God. It has to grow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nikukumbushe,
Let me remind you, the time God was creating,
wakati Mungu anaumba, kuna mahali Biblia imesema akafanyiza kutoka katika ardhi wanyama wa kila namna
there's a place the Bible says He made from the earth the beasts of every kind in their own kind.
kwa jinsi zake. Akafanyiza kutoka kwenye ardhi mimea ya kila aina kwa jinsi zake.
He made from the earth plants of every kind in their own kind.
Lakini sehemu nyingine, na hiyo ni sura ya pili, Biblia inasema Mungu akataka ajue
But in another place is chapter 2. The Bible says God, He wanted to know
Adamu atawaitaje hao,
what Adam could call the animals.
na vile alivyowaita ndivyo walivyokuwa.
And how he called them, it's how they were.
Sasa kwa sababu nyewe wote hapa inawezekana mkawa wachache mnaofahamu sayansi kwa namna ninavyofahamu mimi.
Maybe could about chant a science how I know it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Labda hapo Mama Kea, labda Dr.
Maybe Mama Care, Dr.
Mwilawa wanaweza wakawa wanaelewa, Dr.
Mwilawa,
Gileadi wanaweza wakawa wanaelewa.
Dr. Gilead,
Kuna kitu kinaitwa genus, halafu kuna kitu kinaitwa species.
something called speech.
Hawa ni viumbe
They are all creatures.
wenye tabia inayofanana,
They are beings having similar characteristics.
lakini inapokuwa species wanakuwa na umaalum na upekee,
But when it comes to speech, they have their own specifications.
na ndiko alikokuwa anafanya Adamu.
That is how Adam was doing.
Mungu anasema na watokee ardhini, lakini watakuwaje?
God said, now come from the earth. How will they be?
Their characteristics.
Zile tabia zao zitakuwa.
Watakuwa na matumbo manne,
They'll have four stomachs,
so there will be ruminants, au watakuwa na tumbo moja ili wawe nani ruminants, au watakuwa na miguu minne, au watakuwa na miguu minne lakini mingine iwe mikono.
or they have one, non-ruminant, or they have four limb, others to be the hands.
Ilikuwa ni kazi ya Adam kuamua.
It was the work of Adam.
Adamu alivyokuwa anawataja, scientifically speaking, he was involved in the creation because he was determining their characteristics as living things.
When he was calling them, kisayansi, alikuwa anahusisha uumbaji. Alikuwa anaamua tabia zao ziweje kama viumbe hai.
Hallelujah.
Hallelujah.
It was Adam who differentiated rice from sorghum,
Ilikuwa ni Adamu alitofautisha kati ya mchele na mtama, ili kwamba mtama na mahindi, mahindi.
mtama, sorghum from maize, corn. It was Adam.
Alikuwa ni Adamu.
But if we come now to science, we take 1 year learning botany, characteristics of different plants.
Ukija kwenye sayansi sasa, tunachukua mwaka mzima kujifunza botany, tabia za mbalimbali za mimea.
We take 1 year to learn zoology, characteristics of different animals, insects, animals.
Tunatumia mwaka mzima kusoma zoology, tabia mbalimbali za wanyama mbalimbali na midudu, wanyama.
That was done by Adam as he spoke.
Hiyo ilifanywa na Adamu kama alivyosema.
So Adam, as he was created to have dominion over every creation, because he was also involved
Kwa hiyo Adamu kama alivyokuwa ameumbwa kumiliki na kutawala juu ya kila uumbaji, kwa sababu yeye pia alihusishwa katika huo uumbaji na utawala.
in the creation. So those animals knew Adam.
Kwa hiyo hao wanyama walimjua Adamu,
He was an authority figure over them.
alikuwa ni mamlaka.
All plants knew Adam because he was the authority figure
Mimea yote ilimjua Adamu. Yeye alikuwa mamlaka juu ya hiyo mimea.
on them. And you have to understand, wewe hapa unafundishwa majina matatu tu unasahau.
Na lazima uelewe, you are taught three names and you forget.
Watoto wa baba mmoja na mama mmoja wako watatu tu unachanganya.
Only three children.
Hivi wewe ndio Ruthi?
Are you Ruth?
Hivi wewe ndio Esther?
Are you Esther?
Lakini Adamu hakurudia neno.
Adam did not repeat a name.
Aliposema utakuwa millet, utakuwa sorghum, wewe utakuwa hivi, hakurudia.
When you say you be millet, you be sodium, you be this. He did not repeat it.
You can understand his understanding.
Unaweza kuelewa akili aliyokuwa nayo.
Ndio maana huwa anawaambia ukiwa mbumbumbu wewe hufai kwenye ufalme.
As I say, if you're stupid, you're not worthy in the kingdom.
Lazima akili yako iwe sharp.
Your mind should be very sharp.
Na ili akili yako iwe sharp, soma neno, tafakari neno, afu jaa roho, akili iwe sharp.
And for it to be sharp, read the word, meditate the word of God, be filled by the Spirit, for your mind to be sharp. Amen.
Hivi umewahi kusoma kitabu cha Ezekiel?
I read the book of Ezekiel.
Angalia yale maelezo anaeleza ya maono ya makerubi aliyoyaona.
The explanation, the cherubim that he saw.
That description requires a smart mind.
Maelezo yale yanahitaji mtu ambaye akili yake iko sharp sana.
Sijui mnaelewa, sijui nawakwaza.
Am I offending you?
Punga mkono wako, punga mkono wako.
Wave your hand. Wave your hand with me.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
So pray from the ground
Omba kutoka katika msingi
of believing
wa kuamini
and having confidence
na kuwa na ujasiri
that it is done.
kwamba imekwisha fanyika.
You are not doing it.
Haukifanyi, tayari kimefanyika.
It is done. And as you pray, don't pray, give me.
Na unavyoomba, usiombe nipe,
Pray,
omba,
Use me.
Nitumie mimi.
Make me
Nifanye mimi niwe.
to be. Hivi unakumbuka kipindi kile
You remember those days?
Hajiri na mwanaye
Hagar and the son.
walikuwa hawana maji, hawana chakula, walichopewa na baba yao kimeisha.
The food given by Abraham was over. They had nothing to eat or drink.
Ndio mfano tu tunakuwa na hiyo begari kasumba ya uomba omba,
A beggar mentality.
kwa sababu vimeisha.
Because they're over.
Kumbe havijaisha,
But it is they are not over.
vipo, ila ni fikra zako tu.
They are there. It's only your mentality.
Mwambie mwenzako ni fikra zako tu, sio kwamba huna pesa, ni fikra zako tu.
Tell your neighbor, it's your mentality. Not that you don't have money. It's just your mentality.
Sio kwamba huna chakula, ni fikra zako tu.
Not that you have no food. It's your mentality, my friend.
Kwa sababu yule mama alikuja kushangaa, hivi pale pale nilipopita kuna kisima cha maji.
Because that mama, she came and be amazed. Where I passed, there is a well of water.
Akampa mtoto maji, na mtoto hakuwahi tena kuomba.
She gave her the son water. And he had never asked for water again.
Mtoto akawa.
He became.
So your prayer which will be answered by God is not a beggarly prayer.
Maombi yako yatajibiwa na Mungu. Sio maombi ya ombaomba.
It's a prayer you are asking him you become.
Bali ni maombi ya kumwomba yeye. Kumwomba yeye wewe ufanyike.
Watu wanataka mkate, niwe mtengeneza mikate,
People, they want bread. Let me be a baker.
niwe na bakery isupply mikate Dodoma yote.
To have a bakery and supply bread.
Watu wanahitaji maji matamu, haya Dodoma ni machungu, niwe na mashine ya kuyachuja, halafu niwauzie kwa bei rahisi.
People need sweet water. No, Dodoma is bitter. To have a machine to sell the water, to sell a very simple amount.
Mungu anajibu maombi hayo, lakini maombi ya ombaomba hajibu.
God answers such prayer. But a begging kind of prayer, he does not answer that.
Anajua unahitaji nguo, lakini uwe baraka kwa wengine.
He knows you need clothes. Be a blessing to others.
Hivi lini umewahi kuwaza mambo ya wengine badala ya kwako?
When have you think about other people apart from your own things?
Unavyokuwa unawaza ya kwako, ndio upofu unakuja, huoni fursa.
How you think about yourself? That's when you become blind, you don't see opportunities.
Fursa utaziona utakapoanza kujali wengine,
You see them if you worry and care about others.
sio kuhusu wewe.
Not only about yourself.
Unajiweka kuwa mdogo mno,
You better be very little.
si ndio maana unaanza kuwa na wivu?
That's why you get jealous.
Kwa sababu unaona kila alichonacho ninatakiwa niwe nacho mimi, kila alichonacho natakiwa niwe nacho mimi, wakati wewe unavyo vikubwa kuliko vyake.
I'm supposed to have what you I'm supposed to have what they have. Well, you have bigger and greater than the one they have.
Yaani Mungu anashangaa, mwanangu huyu nafikiri ana shida ya akili.
God is amazed too. My child has something in her mind. Cobwebs.
Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie.
May God really help us. May God have mercy on us.
Tunadanganyika na lile neno Yesu alisema, mkitaka kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
We are deceived by the word. If you want to pray, pray. Our Father what is in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come.
mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni.
The will be done here on earth as how they are done in heaven.
Utupe leo riziki yetu,
Give us this day our daily bread.
utupe leo riziki yetu.
Give us today our daily bread.
Lakini ukienda kwenye Mathayo 14 utaona Yesu anawaambia wanafunzi wake, wakati umati wa watu hawana chakula,
If you go in Matthew 14, Jesus telling his disciples, when a multitude of people had no food,
hakuwaambia tuombe Baba yetu uliye mbinguni utupe leo riziki yetu, ila aliwaambia wanafunzi wake, wapeni ninyi chakula,
he did not say, let us pray. Our Father what is in heaven, give us today our daily bread. He told his disciples, you give them food.
wapeni ninyi chakula.
You give them food.
Hapo ndipo unapotoka kwenye kipengele cha kuwa ombaomba kwa Mungu, unarudi kuwa mwana wa Mungu.
You come out from being a beggar before God. You now become a son.
Mwana katika lugha ya Kiebrania alikuwa anapewa signet ring,
Son in Hebrew language. He was given a signet ring.
ni muhuri, pete yenye muhuri.
Signet ring.
Huo muhuri ni wa baba, ndio haikuhitajika saini benki, ilihitajika signet ring kuauthorize transaction.
It's of the Father. You do not need just a signature, but a signet ring. Kuthibitisha miamala.
Angeweza kununua kwa niaba ya baba, angeweza kuuza kwa niaba ya baba, kwa sababu ameshapasishwa kuwa mwana.
You could buy behalf of the Father. Sell on the Father's behalf. He is now a son.
Waliokuwa watoto hawakuruhusiwa hivyo, hata kama ni watoto wake wa damu hawakuwa Na mamlaka kufanya chochote, lakini alikuwa akifika miaka 21 inafanyika sherehe maalum ya kutambulisha eneo lote, huyu ni mwanangu, kama baba alivyosema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
Children are not supposed to do the same. Even if his child, They had no such authority. Once you're 21, they do a celebration. Acknowledge the whole place. He is now my son. How the father said, he is my beloved son. I pleased with.
Ndivyo ambavyo Mungu hufanya na ndivyo Mungu alivyofanya kwa watu wake, na ndivyo unatakiwa wewe kuwa.
That's how God does. It's how he did to his people. He said you're supposed to be the tradition of Israel from the word of God.
Ilikuwa ni mila ya Israeli, lakini tokana na neno la Mungu. Sikia, kama unajua wewe ni mwana wa Mungu na unajua yeye ni baba kwako, yako mambo unaagiza, yako mambo unasema, haulilii, unaagiza mambo yanatokea.
Listen, you know you're a son of God, and he is your father to you. Things you just say, things you command. You don't whip. Command and they become.
Punga mkono
Wave your hand.
hivi, tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hivyo ndivyo neno linavyosema.
That is how the word says.
Yesu akasema, wapeni ninyi chakula.
You give them food.
Wakampa hiyo mikate michache waliokuwa nayo.
They gave him few bread they had.
Wakati mbeleni kidogo, sura ya 15, wakampa mikate akaizidisha.
Chapter 15. They gave him bread, and he multiplied them.
Kwa hiyo kinachofanyika hapo, you are partnering with God's power.
What is done there? Unakuwa umeunganika na nguvu ya Mungu.
Hivi kwa mfano, itakuwaje biashara yako yenye mtaji mdogo, lakini umejua namna ya kupartner na Mungu,
How your business will be with a small capital. You know how to partner with God.
mtaji wako utaongezekaje?
How will it increase?
Ghafla tu muda sio mrefu itakuwa billions.
It will be billions.
Shida yako wewe unaangalia mambo yako, hauangalii mambo ya ufalme.
You look upon your own thing. Not of the kingdom.
Bado wewe unawaza kukosa, bado unawaza.
You still think of lacking.
Ni sawa na mtu aliyezoea kulala na njaa, akiona chakula anaweza akawa na jaribu la kuchukua vingi, hata kama atashindwa kuvila, kwa sababu anadhani vitaisha, maana hajazoea kuona vingi.
And you use of sleeping hungry. When they see food, they want to take even more. When they fail to finish the food. Because you think they will be over. You're not used to see a lot of food like that.
Lakini anayejua kwamba vipo, vipo, ndio maana hata hatagombea, kwa sababu anajua vipo.
Who knows that they are there? They are there. They won't even fight. They know it is there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama unajua baba yako anatoa, unajua baba yako anavyo, hauwi na wasiwasi, na maombi yako ya namna ile yanakuwa ni maombi ya kushirikiana naye, maana Mungu hatafanya kitu duniani isipokuwa umeomba.
If you know your father gives, you know your father has them, you worry not. And such kind of prayer, they are prayer partner prayers. You won't do anything on earth until you've prayed.
Maana maombi ni leseni unayompa Mungu kufanya mambo duniani.
Prayers is a license you give to go to work on earth.
Ni wewe ndiye unayempa.
You are the one who gives him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mungu anataka ufanyike Petro na kufanya kwa mvuvi wa watu.
God wants you to become Peter. I mean, the fisher of men.
Mungu anataka akufanye,
God wants to make you.
usiwe tu wa kupokea, anataka akufanye
Don't be not just receive. He wants to make you.
ufanyike, utengenezwe.
And you become. And to be made.
Mungu anataka uwe chombo, kupitia wewe baraka ziwafikie dunia yote.
He wants to be a vessel. Blessings to reach the whole world.
Ni pale utakapookoka kutoka kwenye kuiangalia nafsi yako tu, kutoka kwenye kuangalia familia yako tu, uanze kuangalia wengine kwa fikra ya ufalme.
It's when you be saved from being selfish, from looking upon your own family. Look upon others too. With a kingdom mentality.
Hivyo naelewa kwa nini Biblia imesema aliye nacho ataongezewa na asiye nacho hata alicho nacho.
No. Don't hesitate to be increased. They want even the small that you have.
Sasa kwa nini unasema asiye nacho na hata alicho nacho?
Don't have even what he has.
Maana yake hii ni fikra alionayo, ila anavyo vichache.
It's the mentality that they have. But he has few.
Mbona yule mwanamke mjane hakuwa na kitu, lakini Elisha alimwambia nyumbani kwako kuna nini?
That widow, she had nothing. And then she said, what is in your house?
Akasema sina.
I said, I have nothing.
Lakini mwisho alivyoendelea kuulizwa, mwisho akasema isipokuwa kuna chupa ina mafuta machache.
You see, but there's a bottle with little oil.
Kuna chupa ina mafuta machache.
There is a bottle. It has little oil.
Pengine ilikuwa kama hii, sijui kama mnaweza mkaona huko.
Maybe like this one. Can you see this one?
Hii chupa yetu hapa ina mafuta machache.
It has little oil.
Pengine alikuwa na chupa ya namna hii.
Maybe it had this kind of a bottle.
Kukataa kwamba huna kitu wakati unayo haya mafuta kwenye ufalme ni kuzuia mkono wa Mungu.
Say that you don't have anything. When you have this thing in the kingdom, it is stopping the hand of God.
Sasa maana ya haya maneno, wakati Roho wa Mungu ananifundisha, nilijifunza hivi: ni lazima ujue unacho kabla hakijawa,
The meaning of this word that God is teaching me. I learned you must know that you have it before it becomes.
kwa sababu uyasemayo yakawa ni yale ambayo unajua yapo moyoni.
Because what you say and become, the one that you know they're in your heart.
Yale unayojua yako moyoni, hayo ndiyo yanakuwa.
Those that are in your heart. They're the ones that become.
Inaweza ichukue siku mbili, inaweza ichukue siku mbili, inaweza ikachukua mwezi, sio lazima iwe instant, lakini itafanyika tu.
Yes? It might take 2 days or even a month. It must be there and then. It will become.
Ujifunze kupumzika,
Learn to rest.
acha kuhamanika.
Stop being frightened.
Jifunze kupumzika katika uwepo wa Mungu, kwamba una uhakika Mungu atafanya, kwamba unajua ya kuwa unajua ya kuwa unajua kwamba unajua atafanya.
Learn to rest in His presence. That you're sure God will do it. You know that you know that you know. That you know He'll do it.
So you rest.
Kwa hiyo unakuwa umetulia tu. Pumzika.
Sio kwamba hufanyi kitu, lakini ile hali ya kuhamanika haipo, kwa sababu yote unayotaka yafanyike yalishafanyika.
Not that you're not doing anything, but this being frightened, it's not there. Because what you want to become, they already become already.
Imeandikwa, uyatakayo
It is written. What you want, you have already done them.
umeshayafanya. Imeandikwa,
It is written.
ingawaje mambo hayo yalishafanyika kabla misingi ya dunia haijawekwa.
Maybe these things, they were written down before the foundation of earth were being placed.
Imeandikwa, imekwisha.
It is written. It is finished.
Yote hayo unayohamanika nayo imekwisha.
What is frightening you? It is already finished.
Kuna mama mmoja tulimwambia, jisahau tu, unashindwa kuconceive kwa sababu una wasiwasi.
Oh, just we told her, we forgot. Because you're frightened.
Yaani mwezi huu tena
This month again.
huwa inakuwa ni mwezi gani? Ni tarehe ngapi?
It is what date again?
Yani. Sasa you are expecting negative.
Sasa unatarajia vilivyo hasi sasa.
Mungu atafanya.
Will God really do it?
Na Mungu hafanyi bila wewe.
God does not do it without you.
Anafanya akikutumia.
He does it using you.
Sasa wewe una wasiwasi kwamba haitafanyika.
You're always frightened. It will not happen.
Itafanyikaje?
How will it happen?
Lakini sababu ya pili kwa nini maombi yako hayajibiwi ni wachawi.
The second reason why your prayers aren't answered.
Wachawi.
Witches.
Wachawi wanafanya kinyume na mambo yako, kwa sababu wao wako duniani
Witches do things opposite you because they're here on earth
kutekeleza makusudi ya Ibilisi.
to work the works of the devil.
Nitakuja kukupa zaidi tutakapokuja kwenye somo letu hili hili part 2, kwa sababu muda wetu umeenda.
I'll give you more in our message part 2 because our time has gone.
Lakini kwa nini unaomba halafu wachawi wanaingilia?
But why? You pray and witches intervene there.
Ni kwa sababu wewe kuna maeneo humtii Mungu.
It's because there are places you don't obey God.
Hapo unawapa nafasi wachawi.
You give the witches opportunity.
Wachawi huwa wanatumia fursa ya kutokutii kwako,
Witches use your disobedience.
lakini wachawi huwa wanatumia fursa ya vitu vilivyolaaniwa vinavyokaa nyumbani mwako.
They use the opportunity. They cast things in your house.
Kuna wengine mmepewa vitu ambavyo vimelaaniwa na hamkuvitakasa.
Others, you're given things which are cursed and you don't cleanse them.
Watu wanaotupa vitu wengi tu wana nia njema, lakini kuna vingine huwa vimepitia mikononi mwa watu wabaya, halafu vinakuwa vimelaaniwa.
People who give us things, many that have good intent, but there are others come from the hands of wicked people. They are being cast.
Sasa kikiwa kuna kitu ndani mwako kilicholaaniwa, sio lazima kitu chenyewe kikudhuru, ila wachawi wanakiona, unakuwa ni mlango wa wao kuingilia kwenye maisha yako.
If there is something in your house which is cursed, no, it must to harm you. Witches can see that. Becomes a door to intervene in your life and business.
Shetani hataki uwe na pesa.
The devil wants you to have money or for you to prosper.
Shetani hataki ufanikiwe. Kama hujaolewa, shetani hataki uolewe.
He does not even want you to be married.
Shetani hataki jambo lolote jema likujie.
He does not want anything good to come your way.
Kwa hiyo utashinda kwa maombi.
Now,
Lakini ni lazima uwe makini juu ya mambo kama hayo.
I'll be doing the prayers. You say, be very careful to not do these things.
Kwa mfano, kuna wengine tunachukua hela za watu haturudishi.
Maybe there are others. We take money from other people. We don't return the money.
Unajua kuna attitude mbili.
There are two attitudes.
Umeshindwa kweli kulipa,
You have failed to pay, but you want to pay.
lakini unataka ulipe. Mtu wa namna hii kumfata mhusika na kumwambia nakumbuka unanidai
This kind of a person, following a person, I remember you owe me.
na nitakulipa, ni kwamba tu bado mambo yangu hajakaa sawa.
Surely I'll pay you. My things are not going on well.
Hauchukulii poa
You don't take it easy or lightly.
kwamba labda amesahau au labda yes ni mtu wa Mungu au ahesabu kwamba amenipa.
Maybe they have forgotten the debt. They don't count and have given it to me.
Haifanyi kazi hivyo.
It does not work like that.
Moyo wake ukikumbuka ulichukua hela yake na hujamlipa, inatengeneza kitu kwenye ulimwengu wa roho, na wachawi wa kukufuatilia wanakuta kumbe alishawahi kuchukua pesa za mtu hajarudisha.
When the hard women have taken their money, you have not paid them. It creates something in the spiritual realm. When witches follow you, say, just taking somebody's money. They have not returned it.
That becomes a legal ground for demons to attack your finance.
Inakuwa ni uwanja halali wa mapepo kuvamia uchumi wako.
Kwa hiyo tengeneza,
Now make it right.
do restitution,
Do restitution.
fanya malipizi, tengeneza.
Do restitution. Do restitution.
Kama kuna watu inabidi warudishie kitu, tengeneza.
If the people are supposed to return something, be faithful and restitute it.
Wengine mnachukua pesa za watu kwa kuiba kabisa,
You take money, but even stealing.
ila tu unasema Bwana amejibu, lakini unajua kabisa umeiba, kwa sababu unajua Winnie alikuwa amekaa hapa, amesahau mkoba wake, na ulivyoufunguka kuta kuna hela, haraka haraka kuwa sioni wizi, lakini wewe unajipa no sweat.
You say God has answered. But you know you have stolen the money. Winnie was seated here. She left her bag here. You found his money. Quickly took it. That is stealing.
Bwana amejibu.
God has answered.
Kwenye ATM machine kuna watu wao wana command pesa hazitoki, wana command pesa hazitoki, kwa sababu wana haraka, anaondoka.
In the ATM machines, there are people who wanaamuru. They command money to come down. They command again. It does not come outside. Because they're in a rush. They leave.
Saa tu ile anayoondoka pesa shwa, wewe ndio unafika, pesa hizo hapa unachukua, Bwana amejibu, lakini umeiba.
When you just leave, the money shh, come. That's when you come back. The money is here. You take. You have stolen.
Sasa vitu hivyo ndio baadaye wachawi wanavitumia.
Such kind of things. Later witches, they use them.
Lakini kitu kingine ni uchungu, na ndio maana uwe makini sana watu wanaosababisha uchungu kwako.
But another thing is bitterness. Be careful for causing bitterness in your life.
Wanaweza wakawa wanakuwa insinuated,
They can be insinuated.
yani wanatumiwa ili kukutengenezea wewe kuwe na mlango, kuwe na kidirisha ambacho mapepo atakuja waharibu mambo yako.
They are being insinuated to create for you to have a door, to have a window where demons will come and destroy your things.
So make sure
Hakikisha
huruhusu vitu kama hivyo.
you don't allow such things.
Sasa ukianza kuona your prayer life is dwindling,
Ukiona maisha yako ya maombi yanashuka chini,
hauongezeki.
you're not increasing.
Ukiona vipawa vyako haviongezeki, badala yake vinashuka.
You see your gifts are not increasing. Instead, they are going down.
Ukiona mauzo yako kwenye biashara hayapandi, yanashuka.
You're selling in your business, they are not increasing, but they're going down.
Ukiona furaha na amani ya moyo wako haiongezeki ila inashuka.
Peace and joy of heart is not increasing, it's just dwindling.
Ukianza kuona usingizi wako sio mtamu tena, hulali vizuri, unalala kimang'amng'amu, elewa kuna mkono wa shetani kupitia watendakazi wa giza,
You see your sleep is not even sweet again. You don't sleep well. You sleep like you're awake. And there's the hand of the devil through the workers of darkness.
na mlango utakuwa umeusababisha wewe.
And maybe you have caused that door open.
Lakini kingine kinajulikana wazi, unajua kabisa upo kwenye dhambi isiyotubiwa.
And we know it openly. You know you're living in unrepentant sin.
Unajua kuna dhambi hujaitubia.
There is sin I'm not repented about.
Tubu ili mambo yako yakae vizuri.
Repent. So the things to go well.
Wengine mmeajiriwa, unachukua mali ya mwajiri.
Others are employed. You take the things for your employer.
Kama haujaruhusiwa, hata kama kile mnaita hela ya maji, unaiba.
If you're not allowed, even if it's the money for the water, you are stealing.
Yaani unauza simu kama hizi, hujaambiwa 250,000 uza, lakini umeambiwa uza, na kumbe una uwezo wa kushawishi watu.
You're selling a phone like this one. You're not told. 250,000 sell. But says to sell. You can just influence people.
Kitu cha 250,000 umeuza 300,000.
Sell for 300,000.
Maadamu hujaruhusiwa, wewe uza uza uza, alafu njoo utoe taarifa, nimeuza simu 10, ilitakiwa ziwe 2,500,000, lakini kwa jinsi nilivyokuwa naongea na wateja walikuwa tayari kulipa 300,000 tatu, milioni 3 hizi hapa.
You are not allowed. Sell, sell, sell. Come and give information. I've sold 10 phones. Suppose two, because I was talking to the customers, they were ready to pay 300,000. This is 3 million.
Yeye aamue
Let him decide to do what?
kufanyaje, kukupa kama bonus.
To give you like a bonus of what you did.
Uwe makini unapopewa maelekezo na bosi wako, la sivyo mnatengeneza mazingira utakuwa una struggle katika maisha.
Be careful the direction given by your boss. You're preparing environment. You'll be struggling in your life.
Acha kutegemea hii uende mlengo wa kushoto ukatafute uchawi.
Stop depending on this. Go to this other aspect to look for witchcraft.
Huko ndiko ujanja ujanja unafanya kazi, lakini huku njia imenyoka, na hiyo njia inaenda uzimani.
That's where cunning things can happen. But here, it is the straight path. It heads to life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Acha kujitetea.
Stop defending yourself.
Wizi ni wizi tu. Yaani kama umetumwa hichi kitu kinanunuliwa 20,000, wewe ukafika huko ukazungumza ukazungumza, wakakuuzia 10,000.
Stealing is stealing. If you're sent, it's 20,000. And you reach there, sent by 10,000.
Unavyorudi sema nimeuziwa 10,000.
Over, they have sent 10,000.
Iwe ni amri ya yeye aliyekutuma, kwa kuwa nilikusudia kununua kwa 20,000 na wewe umeuza umenunua kwa 10,000, nakupa, chukua.
For him who was sent you, I could buy 20,000. You bought by 10,000. I'm giving you this, just take it.
Lakini usijipe no sweat.
Don't give your no sweat yourself.
Na vijana wengi sasa hivi, ndio maana katibu mkuu alikuja hapa akawa anasema uaminifu ni bidhaa adimu, na ukiwa na uaminifu, yani wewe milango iko wazi kwenye maeneo mengi.
Many youth nowadays, the secretary came here, say, faithful is a very rare thing. If you're faithful, doors are open different places.
Kuna milango mingi tu kwa watu wa kawaida, kuna milango mingi tu serikalini, wanatafuta watu waaminifu.
Of I mean, people, even in the government, they seek for faithful people.
Usidhani ni ujanja.
Don't think it's cunning before God.
Mbele za Mungu unajifungia milango.
You're closing your door.
Umekula pesa ya mtu kwa ujanja.
Just eating somebody's by being,
Wewe elewa tu, unajiletea matatizo, unaingiza mwila, unaingiza mwila.
you're bringing trouble to your way. You're bringing a snake.
Hicho Kiswahili kigumu, anashindwa kuelewa, lakini Yesu mmeelewa. Yaani unaingiza hitilafu.
Aha, you're bringing problems to your way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Punga mkono wako.
Just wave your hand with me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaishia hapo,
Today we are ending there.
tunaishia hapo.
Today we are going to end there.
Tutaenda hatua ya pili ya hili somo.
We'll go to the next step of this message.
Wangapi wananiambia mchungaji, nimepata kitu?
Come and say, I've gotten something today, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hutakiwi kwenda kutafuta majibu huko, weka hapa hapa.
Just stay here.
Nakwambia hivi, chochote unachokitaka kwa Mungu, Mungu atafanya.
God will do it.
Hapa hapa kuna watu walipona kansa.
People who had cancer.
Hapa hapa kuna watu walipona ukimwi.
People had HIV here.
Hapa hapa watu wamepata watoto.
People have got children here.
Hapa hapa watu wamepata miujiza ya fedha.
Got the miracles of man.
Wewe unavyokuwa hujapokea, jibu lake sio kwenda huko.
If you have not yet received, not going there and there.
Jibu lake ni kutulia, uone wapi unakosea.
Just be here and see where you're faulty.
Basi mwambie mwenzako tulia.
Tell your neighbor, just be still.
Usidunde dunde kama tenesi.
Don't be like a tennis.
Usidunde dunde kama mpira.
Don't be like a ball.
Utapoteza mbaraka wako.
You'll lose your miracle.
Mungu hayuko mbinguni, na muujiza wako hauko Dar es Salaam, muujiza wako hauko Mwanza.
God is not in heaven. Your miracle is not in Dar es Salaam. Not even in Mwanza.
Neno la imani liko moyoni,
It is in your heart, the word of faith.
liko moyoni.
It is in your heart.
Kama halijafanya kazi, hujaliamini, ili useme upate wokovu.
If it does not work, you have not believed it. So you can speak it and to get salvation.
That simple.
Ni rahisi tu hivyo.
It is that simple.
Yani ni rahisi kama hivyo.
Sasa jiondoe kwenye kuwa wahanga.
Take yourself from being a victim.
Get yourself out from being victims.
Jiondoe kwenye kuwa mhanga.
Be a victor.
Kuwa mshindi.
Usionee wivu yeyote, kwa sababu hakuna hata mtu anayekubania iliyo riziki yako.
Don't be jealous of anyone. No one is stopping what is yours.
Hakuna,
No one.
kwa sababu zilikuja designated kwa majina.
They came by names.
Hakuna anayechukua cheo chako, vyote vilikuja designated with names on it.
No one is taking your title. Vimekuja na majina juu yake. Juu yake wameandikwa majina.
Unaenda kwenye conference fulani, unakuta wameweka majina.
You go to a conference, they have kept names.
Hukai kwenye kiti ambacho hujawekewa jina lako.
You don't sit where there is no your name.
Sasa wasiwasi wa nini?
What's your worry?
Fulani ana kiti chake, wewe kaa kwenye cha kwako.
They have their own chair. Sit on your own chair.
Jamani, hilo nalo linahitaji degree kuelewa. Punga mkono.
Wave your hand.
Mwenzako kuolewa haizuii wewe kuolewa.
You're ready to be married. And don't stop you from being married.
Mwenzako kupata mamilioni haizuii wewe kupata mamilioni.
Someone to receive does not stop from receiving yours.
Mwenzako kununua gari sio kwamba ndio magari yameisha.
For them to buy a car, that the cars are over.
Bado Toyota wana produce, bado kampuni la Benz wana produce, bado sijui kampuni gani wana produce, na mengine yako magari kutoka hata Marekani wanatengeneza magari ya bilioni wanatengeneza.
They are still producing new cars. They're producing Benz cars. They're producing new cars. Others from America. They are making these billions of money of cars. They're making them.
Wewe wasiwasi wako nini?
But what is your problem?
Sasa unavyoanza kuhamanika ndio unavyozuia.
How you start to be frightened? That's when you stop.
Hata kama uliomba umeyafuta maombi yako.
Pray, you wipe away all your prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kule kwetu kuna msemo
Where at my home, there's a saying.
nani Chalamila ataelewa na Mr. K hapa ataelewa. Huwa wanasema hivi: kugundika mulu na bayanda, hizo mulu haziivi.
They say,
Au yani ukaenda kuvundika hata kama ni ndizi, lakini umeenda na watoto, kugundika mulu na bayanda, hizo hazitaiva, kwa sababu kila saa mwenzako anadhani zimeiva, anaenda haziivi.
you go and play some, even if it is bananas, you have got children. They will not get right.
Punga mkono wako. Sasa na wewe usiwe kama watoto.
Don't be like the children.
Mtoto mkipanda mahindi anadhani saa 9 yameshaota, anaenda kufukua.
When you have planted maize, they think you can just go and open up the ground.
Sasa usiwe kama hivyo.
Don't be like that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Elewa, nimeomba, nina uhakika anafanya.
And I said I prayed, and I am sure he has done it.
Ninaomba kutokea kwenye kazi ya Yesu ya msalaba, na Yesu anasema imekwisha.
I'm praying from the finish of the cross. Everything is finished.
Na maandiko amesema kwenye Waebrania 4:3, ingawaje kazi zote zilishakwisha kufanyika.
Hebrews 4:3. All the works are already done.
Kwa hiyo wewe una uhakika, ninaomba kitu kilichofanyika.
Be sure to pray what is already done.
Usiwe na wasiwasi, ondoa hayo mashaka.
Fear it not. Put away those fretting and worries.
Kwa hiyo wana wa Mungu, nataka kusema jiondoe kwenye kasumba ya ombaomba.
Children of God, I want to say, take away from beggar mentality and understand
Halafu elewa kuna namna ya miujiza ambayo Mungu anaifanya mwanzo wa imani yenu, lakini kuna aina ya miujiza ambayo sasa Mungu anataka ni ile ya kushirikiana naye.
there's a way of miracle that God does at the beginning of your faith. There are other kind of miracles. Now God wants is partnering kind of miracle.
Ndio maana wana wa Israeli walikuwa wanaona mana zinashuka, walikuwa wanaona kware wanajileta bila kujua inafanyikaje.
That's the Israelites. They were seeing manna coming from above. They see quite coming, not knowing how it's done.
Lakini nilipofika kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 12, mana zilikoma.
Joshua chapter 5, verse 12. The manna ceased.
Kwa hiyo huo ulikuwa ni wakati sasa wa kuanza, kama wanataka mkate walime,
If they want bread, they should plow the land
kama wanataka divai wapande mizabibu, kama wanataka mafuta ya mzeituni wapande mizeituni.
to have the grain to have the olive trees.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, anza kufungua macho yako na kuona fursa.
Child of God, open your eyes and see opportunity.
Ni wapi nitakuwa baraka?
Where can I be a blessing?
Ni wapi nitakuwa baraka?
Where can I be a blessing?
Hivi hivi unavyojiona huna kitu, anza kuwa baraka kwa watu.
How you see yourself having nothing? Start being a blessing to others.
Anza kuwa baraka kwa watu.
Start being a blessing.
Ondoka kwenye kujiangalia mwenyewe.
Looking upon only yourself.
Ukishaanza tu hivyo, ghafla utaona eneo ambalo unaweza ukawa baraka.
Once you start that, Suddenly, you see where you can be a blessing.
Anza kwa kufanya bure.
Start by doing it free.
Wewe unajua unaweza kusuka, wasuke watu bure, baadaye wataanza kukulipa.
You know you can plait hair. Just do it for free. Later, they'll start paying you.
Unajua kushona, unashona vizuri na watu hawajui.
You can tailor hands. You do a good work. People don't know.
Anza kwa kuwashonea bure, baadaye hata kuja kukuletea nguo yako mara ya pili.
Do it for free. Later, they won't bring it twice.
Akileta mara ya pili ni kwa malipo.
The second time, you should pay.
Tayari umeshapata wateja, tayari umetoka kwenye shida, umeingia kwenye kupata, kwa sababu hujajiweka kwenye upande wa kuwa ombaomba, hulilii kwamba huna.
You have gotten customers. You come from problems. You have entered in getting. Because you're not in the bed You don't even don't have anything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nakumbuka kuna mwaka sasa tulikuwa kanisani mwezi mzima, hata 20,000 haiwezi kufika.
The whole month, even 20K is not even enough.
Kwa hiyo nikakumbuka tulichokuwa tunafundishwa na tulikuwa tumekitilia umuhimu sana.
What we were taught very important by Dr.
Tulikuwa tunafundishwa na Dr. Ruth
Ruth Rioba
Rioba mambo ya kutengeneza yogurt
about making yogurt
na kutengeneza maziwa lala. Haya ya kienyeji haya mnayoyaona watu tunayaita maziwa lala sisi kwenye science ya kilimo. Kwa hiyo nikaenda akanipa ABC tena, akanipa tena nikaelewa.
I went. She gave me the ABC and I understood.
Halafu akanipa culture.
She gave me the culture.
Akanieleza namna ya kufanya ile culture ifike hatua ianze kufanya kazi.
Told me what to make that culture so that it can work.
Unakuja unaitengeneza.
You come and make it.
Halafu ikawa culture nzuri.
It becomes a good culture.
Nikaanza kutengeneza maziwa.
I began making the milk.
Yale maziwa wenyeji wa Dodoma wote walikuwa hawayajui.
The milk, but they did not know them.
Nilivyowatuma mabinti zangu wakauze, kwanza wao wako na ndoo tu, wanazunguka tu, hawasemi chochote.
Said my girls to go and sell. They're having just the bucket. They're just moving around. They're not saying anything.
Kwa hiyo hawa wakarudi hawajauza.
They come and not sell anything.
Wakaniambia, baba, hamna wateja.
But there are no customers.
Nikawaambia, sasa mmebeba ndoo na vikombe, halafu hamsemi ni mna nini humo ndani, mtauzaje?
You have carried all the bucket. You're not saying what is inside. How will you sell?
Na ndivyo mlivyo wengi hapa.
You see the way
Yaani una bidhaa halafu hujaitangaza, nani atajua?
you don't advertise it. Who is going to know?
Unaweza kutengeneza sambusa, zionyeshe watu, na cha kwanza unawapa bure, wakishaonja, kumbe tamu, nikitaka 20 vipi?
Make good samosas. Give it for free. After they test, it's good. If I want 20, that's when you put a price.
Ndio unaweka bei hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unatengeneza chapati, unawapa watu bure, wanaona zilivyochambuka, wanaona ambavyo hazina mafuta, lakini tamu.
I'm making chapati. Give them free. They see how they're good. How they have not so much oil, but sweet.
Nikitaka 20 vipi?
If I want 20, how?
Unasema bei.
Just say the price.
Umeona?
You see?
Umeanza na wazo la kusolve matatizo ya watu, na maombi yako ya kwamba Mungu unifanye niwe baraka yanajibiwa.
Solving people's problems first. Pray that God make me to be a blessing, to be answered.
Unaanza kuwa mtengeneza machapati, mwisho unauza chapati 1000 kwa siku.
You now make big chapatis. 1,000 chapatis in a day.
Umeanza hivyo na mpaka unapanuka, ni kwa sababu moyo wako kwanza hautegemei hizo chapati, hutegemei kwa sababu unamtegemea Mungu.
That's how you begin. And you're expanding. Your heart not depending on that chapati. You don't depend because you depend on God.
Sijui ananielewa hawa. Biashara yako haifanikii kwa nini?
Why do you You depend.
Unaitegemea, humtegemei Mungu.
You don't depend on God.
Kazi yako, pesa zako unazopata hazifanyi kitu, kwa sababu umezifanya kuwa kama ndio Mungu.
Your work, what you it's not doing anything. It's like they are God now.
Na ndio maana wengine mkifukuzwa kazi mnalia kama vile mmefiwa, maana unaitegemea ile kazi.
When the church you weep like you've lost your You depend on it.
Hujui kwamba ile ni namna tu ya manifestation, ila wewe uelewe unachotoka ndani.
Just a means of manifestation. You have it from inside.
Unatoka mbinguni, umekuja package.
You came packaged for you.
Ulikuja ukiwa umewekezwa, haukuja tupu.
You came packaged. You not come empty.
Ndio huku umevaa, but you are packaged.
You're not just clothes. Lakini ulikuwa umewezeka vitu.
Kuna vitu vimewekwa ndani mwako.
Things are already packaged.
Ulikuja kuwa majibu kwa dunia.
You came to the solution to the world.
You are a blessing.
Wewe ni baraka.
Lakini unapokuwa unalialia, unaenda kuombaomba, unaharibu ulichowekwa kuwa.
You go and beg. You're destroying your own investment.
Do you understand what I'm saying?
Mnaelewa nachokisema?
Umeona ni kwa nini maombi yako hayajibiwi?
Why your prayer not answered?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo anza kuwa baraka, na unavyoanza kuwa baraka ndivyo utakavyofika kwenye Kuwa na ukuu wako na mambo makubwa yatafanyika.
Start being a blessing. And when you start to be a blessing, It's how you reach to your greatness. And when things will be done.
Wewe ni majibu.
You are a solution.
Wewe ni majibu.
You are a solution.
Wewe sio mateso.
You are not problems.
Wewe sio mzigo.
You are not a burden.
Na hujaja duniani kuteseka.
You didn't come here on earth to suffer.
Umekuja duniani kuenjoy.
You came here to enjoy.
Nilikuwa naongea na maharusi wangu Jeremiah na mwenzake Daisy.
Jeremiah and
Nikawaambia marriage was meant to enjoy.
Ndoa imeumbwa watu kufurahia.
Enjoy your marriage.
Kuifurahia hiyo ndoa.
Man, enjoy your wife.
Mume, mfurahie mke wako.
And the wife, enjoy your husband.
Mke, mfurahie mume wako.
Usiishi kama vile hujaolewa.
Don't live like you're not married.
Furahie mme wako.
Enjoy him.
Usiishi kama hujaoa.
Don't live like you're not married.
Mfurahie mkeo.
Yes, enjoy your wife.
Sio kila siku unatengeneza matatizo tu. Kila siku unaona matatizo badala ya mema. Haya, umechagua kuwa na jehanamu duniani.
You have just hell on earth.
Sisi tutasemaje? Umechagua mwenyewe.
That's what you choose.
That is up to you.
Hiyo ni mambo yako.
Matatizo hayapo, unayatengeneza yapo.
No, you just create them.
Shauri yako.
That's your problem.
Punga mkono.
Wave your hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mana imekoma.
The manna ceased.
Kwa hiyo badilisha fikra yako, anza kuwa unashirikiana na Mungu kuwa baraka duniani.
Change your mentality. Now partner with God. Being a blessing on earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuanzia kesho, fikiria mtu mmoja, wawili, watatu utakao kuwa baraka kwao.
From tomorrow, Who you be a blessing.
Hivyo hivyo unavyojiona huna.
How you see don't have it.
Katika kufanya hivyo, ikifika jioni sema Mungu asante.
By doing that, even you say, God, thank you.
Wewe uliye mmiliki wa vyote, umenifanya kuwa baraka.
You possess of everything. Made me to be a blessing.
Ninaamini juu ya utele.
I believe in abundance.
Wewe Mungu uliye na utele, asante kwa maana unanipa mahitaji yangu, mimi si mhitaji.
You go with abundance. Thank you for giving me all my needs.
Fanya hivyo.
Do that.
Nakwambia hivi, no sooner than later you shall see
Haitakuwa mbali sana. Utaona,
an opportunity through which you shall have a business, through which you shall have a lot of money.
utaiona fursa ambayo utakuwa na biashara kwa ambayo utakuwa na pesa nyingi, hela nyingi sana utakuwa nazo,
A lot. Because you are blessed.
kwa sababu wewe umebarikiwa.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Sio mtu wa madeni wewe.
You're not a person have debt.
Sio mtu wa kuombaomba wewe.
Yes, you're not a beggar, but you are blessed.
Umebarikiwa. Na biashara zako is at the tune of hundreds of millions and thousands of millions.
And your business kwenye kiwango cha mamilioni na mamilioni mengi.
Yes. Hivyo ndivyo ilivyo. You can stand.
Unaweza kusimama, hivyo ndivyo ilivyo.
Yani leo nitaka.